Haya sio mahesabu ya Mwarubalile, haya sio mahesabu ya kanisa, haya sio mahesabu ya askofu mkuu, haya ni mahesabu ya Mungu. Mwaka uliokubalika kwako ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa.
Amen.
Saa ya kuinuka ni sasa. Saa ya kubarikiwa ni sasa. Kataa kifungo. Yesu alipomaliza kusoma chuo, wakamkazia macho pale Nazareti. Wakamkazia macho, yuko kwenye sinagogi. Na nimemshangaa Yesu. Akafika, inasema kama desturi yake, akafika, akakaa, alafu watu wamejaa, wakamletea chuo. Hata hakuwa na chuo. Chuo kilikuwa hapo kwenye sinagogi. Walipomletea kile chuo, maandiko yanasema akafungua katika Isaya. Haleluya.
Amen.
Maandiko yalikuwa hapa. Roho wa Bwana alimtia mafuta, maandiko yale yakaja ya Isaya 61. Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri habari njema maskini. Wakamkazia macho kama ulivyonikazia macho. Mimi niko kwenye chuo, sio maneno yangu. Mimi nasoma chuo. Mwambie mwenzio, mchungaji anasoma chuo.
Mchungaji anasoma chuo.
Mwambie, mbona na wasiwasi? Mwambie.
Mchungaji anasoma chuo.
Wakamkazia macho. Sasa akasema hivi, leo mwangu, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Maandiko haya yamefanya nini?
Yametimia masikioni mwenu.
Maandiko yamefanya nini?
Yametimia masikioni mwenu.
Unaamini maandiko haya yametimia kwako?
Amen.
Kwamba sasa wewe umefunguliwa.
Amen.
Kwamba wewe ndio siku yako ya wokovu. Usichanganye. Ninaposema siku ya wokovu simaanishi sasa ndio tunakutoka kwenye dhambi. Siku yako ya wokovu kutoka na yale uliofungwa.
Amen.
Wakamkazia macho, naomba nikazie macho. Nami nataka kusema kama Yesu, maandiko haya yametimia masikioni mwetu, watu wa Hanana sifu. Maneno ya Yesu na Paulo yametimia. Huu ndio mwaka wa maono na ndoto zako kutimizwa.
Amen.
Mwenye masikio na asikie neno hili ambalo Roho anaiambia makanisa.
Amen.
Niko hapa kama nabii. Niko hapa kama mtumishi wa Bwana ashukaye juu na kudondokea hapa.
Amen.
Lipokee neno la nabii.
Amen.
Lipokee neno la ufunuo.
Amen.
Kwamba haya maandiko yametimia kwako msichana, yametimia kwako baba, yametimia kwako mama, yametimia kwako wewe fukara mfilisi kabisa, yametimia.
Amen.
Yesu amechoka kuwaona watu waliochoka. Yesu amechoka kuwaona watu maskini. Yesu amechoka kuwaona watu vipofu kiroho na kimwili. Amechoka. Sasa anatangaza kufunguliwa.
Amen.
Anatangaza kufunguliwa. Amechoka. Amechoka kuliona kanisa hoi. Amechoka kuliona kanisa kila siku liko hivyo. Amechoka. Ni mwaka uliokubaliwa.
Amen.
Kama unashangaa, utashangaa kama wale pale kwenye sinagogi. Lakini uzuri Yesu hakuacha hivyo, akasema yametimia. Yametimia. Haleluya. Yametimia kama alivyotimia kwa Muki na Naomi. Ilikuwa tu fununu fununu, minong'ono minong'ono, yakatimia.
Amen.
Leo ni mume na mke, yametimia leo. Hautakuwa maskini.
Amen.
Hautakuwa kiwete tena.
Amen.
Hautadumu na huzuni zako.
Amen.
Bwana amechoka kuona hayo. Huu ni mwaka wa kutimizwa kwa ndoto zako.
Amen.
Haleluya. Ni mwaka wa kanisa na washirika wote kupandishwa juu.
Amen.
Kuna watu hawaamini hilo. Nataka nikupachike imani ya kuamini.
Pokea imani ya kuinuliwa.
Amen.
Pokea imani ya kupandishwa juu.
Amen.
Bwana anakwenda kutenda jambo jipya ndani ya kanisa hili na kwa kila mshirika.
Amen.
Kama huamini utayaona yakitendeka.
Amen.
Haleluya. Umekuwa mtazamaji wenzako wakibarikiwa na kuvinjari. Sasa inatosha, zamu yako imefika, zamu ya kupokea baraka zako imefika. Haleluya. Bwana anasema utainuliwa juu kutoka umaskini hadi utajiri.
Amen.
Narudia tena. Yesu alitangaza pale kwenye sinagogi, na Paulo anasema saa iliyokubalika nalikusikia. Hii ndiyo saa iliyokubalika.
Amen.
Don't miss this chance. It is only one at all your life. Ni mara moja tu katika maisha yako.
Amen.
Usikose nafasi hii iliyokubalika. Utainuliwa juu kutoka umaskini hadi utajiri.
Amen.
Atakutoa kwenye tope la ukata hadi kwenye ukwasi.
Amen.
Sioni mtu anapiga kinanda hapa kwa kushangilia. Hii haiwezi kupita bila kupigiwa kinanda.
Amen.
Haleluya. Haya mambo sio ya kawaida aliyosema Mungu na mimi. Mpaka ninaogopa. Haleluya.
Amen.
Hutapanga nyumba bali utajenga nyumba yako na kupangisha.
Amen. Amen.
Inakuwaje? Inakuwaje? Bali tunaabudu Mungu aliye hai. Bali tunaabudu Yesu anayetenda miujiza. Eti kuna watu wanalala kachumba, kitanda kikijaa ndio kameisha. Hata mchungaji akija kutembelea ni tabu na dhiki. Atakalia pembezoni mwake mwisho.
Amen.
Haleluya. Usitosheke na maisha hao. Huu ni mwaka wa kukubaliwa.
Amen.
Huu ni mwaka wa kuwekwa huru. Umesetwa na shetani inakuja. Haleluya.
Amen.
Tuelewane. Tuelewane. Sianze kupiga miziki. Amen. Hutakuwa mteja wa boda boda na daladala mwisho.
Amen.
Mwaka huu wengi tutaendesha magari.
Amen.
Mahali hapa hapatatosha. Angalia, angalia wengine sasa mioyo yao inaanza kukunja. Anasema mchungaji anatania. Natania mimi? Wakati nimesimama hapa.
Amen.
Kwani magari yanatoka mbinguni?
Amen.
Magari yanatoka mbinguni? Hata kama yanatoka mbinguni tutayashusha kwa jina la Bwana.
Amen.
Haleluya. Acheni mioyo ya umaskini. Kataeni kuwa maskini. Huu ni mwaka uliokubaliwa.
Amen.
Unajua kuna mioyo ya kipumbavu kabisa. Haiwezekani. Tutaendesha magari? Nakwambia tutaendesha.
Amen.
Mimi sisemi kama wale manabii na mitume. Mimi nasema neno la Bwana.
Amen.
Ni mwaka uliokubaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho wa kuvaa marapurapu na vijora sasa umekwisha.
Amen.
Yaani wewe mshirika wa Nanasifu, yaani mshirika wa Nanasifu unavaa vijora, vijora. Vijora hivi, vijora. Umekuwa mwanamke wa mitaani, umekuwa mwanamke mitaani. Alafu kijora chenyewe kinapitisha kila kitu, tunaona kila kitu. Sema vijora, acheni. Ni mwaka wa kutilia suti za uhakika, suti za kitani safi. Haleluya! Nataka wanaume tai zimening'inia, michusi myeusi na miekundu imening'inia. Haleluya! Tena kanisa la vijana. Amen. Eti vijora. Umekuwa mshirikina ni? Nakwambia hivi, huu ni mwaka wa mabadiliko makubwa.
Amen.
Bwana amesema.
Amen.
Haleluya. Niseme nisiseme yale aliyoniambia Bwana?
Sema.
Imetosha kula eti mkono mradi unaenda kinywani. Utakula mema ya nchi na mlo unaoleta tija na afya, sio vidagaa. Hivi mimi nikipita huko mitaani nikamuona mshirika wa Nanasi ananunua vidagaa na kucha ya kuku, eti ndio mchuzi wa siku. Bwana wewe, hilo Yesu gani unamwabudu wewe? Vikucha. Tutakula kuku na majogoo ya kutosha. Haleluya. Maisha bwana, maisha budget. Budget kwa Yesu hakuna budget. Ukiona mtu anasema budget ni uchoyo tu. Wengine wanawachojolea hata watoto wao makucha, vidagaa, vimchicha. Okay, sawa, kwa afya kula, lakini nikikuona unakula vikuku vile vimiguu, badala ya kununua kuku wenzio ile miguu tunatupa, wewe ndio unakaanga. Huu ni mwaka uliokubalika.
Amen.
Mimi nataka kuona washirika wangu mashavu yamenona mwaka huu. Si unakuja kanisani vishavu vimekonda. Akija hapa mgeni ana mchungaji, lakini yeye mchungaji sawa, lakini washirika. Haleluya.
Amen.
Amen. Haleluya. Kazi imeanza, kazi imeanza. Kazi imeanza nakuambia. Mambo hayo ndio yatokee mwaka huu tangu Jumapili mpaka Disemba. Sasa mchungaji anahubiri mpaka mate anamkauka, wewe unamwangalia. Mungu akubariki Joyce Nyirenda. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua roho ya umaskini tunaitaka tu, tunaikumbatia. Haiwezekani bwana. Yaani tutembelee magari, nataka magari yajae pote hapa.
Amen.
Ayubu, gari lako nalitaka mwaka huu.
Amen.
Ayubu. Haleluya. Na hiki kijamaa, gari lako nalitaka. Kwanza mke wako huyu usimtembeze kwenye daladala. Nimekuambia mwisho wa kupanda daladala na pikipiki ni mwaka jana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninasema kitu ambacho kimekaa moyoni mwangu. Nimejaribu kukataa, lakini Bwana amesema kaseme. Huu sio mwaka wa kuhemea na madeni na kukopa, ni mwaka wa kukopesha na kubariki wengine. Yesu akasema maneno haya yametimia masikioni mwenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Christina, sasa ile biashara yako utafungua mara 7 yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwaka umeanza kufanya kazi, mwaka unafanya kazi. Nawaambieni mwaka unafanya kazi. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mwaka unafanya kazi, mwaka unafanya kazi. Mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika. Jina la Bwana libariki. Oh, lete chombo, lete chombo, lete chombo, lete chombo, lete chombo, lete chombo. Hizi nazo ni sadaka za Bwana. Maana mimi nasema kwa ajili ya Bwana, kwa hiyo ni sadaka za Bwana. Haleluya. Haraka haraka. Haraka haraka. Sio hilo lidude, weka hapa. Hilo nalo mwaka huu tunalitupa kule. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Mungu, nisikilize vizuri hapo. Nisikilize vizuri. Wala usije ukafikiri napayuka. Usije ukafikiri mimi hapa pameharibika. Nimemsikiliza vizuri Roho Mtakatifu. Sikiliza. Mungu anajua usichana wako na uaminifu wako. Nasema na wasichana. Mungu anajua usichana wako na uaminifu wako. Utaolewa kwa ndoa takatifu. Haleluya. Sikiliza, sikiliza.
Hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Pokea kicheko chako mpaka jino lako la mwisho, maana mumeo anakuja.
Amen.
Najua unatunza uafrika wako tu, lakini hapo ungelinyanyuka ukapiga, ingelikuwa hapa, ingelikuwa ni kule kwa mitume na manabii, lakini hapa naona mama ataniona na Fredi ataniona, sasa itakuwaje?
Amen.
Haleluya! Nasema hivi, mumeo anakuja, mpokee, anza kucheka, anza kubarikiwa, anza kumwambia Mungu asante. Mungu amekukumbuka kijana wangu. Nisikilize, Mungu amekukumbuka kijana wangu. Isaka alimuona Rebeka kwa mbali anakuja na Eliazari. Alipomuona Isaka, maandiko yanasema akaingia nyumbani mwa mama yake amngoje Rebeka akiletwa na Eliazari. Nataka nikuambie hivi, Rebeka anakuja.
Amen.
Rebeka anakuja haraka sana. Uko tayari kumpokea Rebeka wako?
Amen.
Uko tayari kumpokea Rebeka wako? Yupo anakuja, anakuja amepandishwa ngamia, shingo ndefu. Unamuona Rebeka na shingo ndefu?
Amen.
Unamuona? Mwaka huu Rebeka wako anakuja. Harusi nyingi zitafungwa mwaka huu kuliko miaka mingine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Pengine mambo yamekuendea kombo, unaonekana mjinga. Nataka nikwambie hivi, haraka sana utaheshimiwa, haraka sana watu watakuheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atakuinua juu kama Yusufu akawa waziri mkuu kule Misri baada ya kusota gerezani na kunyanyaswa huko gerezani. Manyanyaso yatakwisha. Manyanyaso yatakwisha. Kama Yusufu alivyoinuliwa, utainuliwa. Kutoka mavumbini hadi ikulu Yusufu alienda. Umekosa ajira, ndio utamiliki kampuni na kuajiri watu, utakuwa mkurugenzi na meneja kwa donge nono. Na waona wakurugenzi hapa, na waona wakurugenzi hapa, na waona mameneja hapa. Haleluya! Mimi naona mameneja na wakurugenzi. Hili sio kanisa la walala hoi. No. Ni kanisa la wakurugenzi na wameneja na madaktari. Jina la Bwana libarikiwe. Nilishuhudia daktari mmoja kule Muhimbili akasema nakuja kuabudu. Daktari mkubwa sana. Lakini aliponiuliza habari za kanisa hapo kidogo nilikosea. Akasema, kwani hamna feni? Nikanyamaza. Lakini naziona feni zinaning'inia. Haleluya! Haleluya! Tena mkurugenzi wa donge nono. Donge nono. Donge nono. Acha ajira uchwara. Kuna yani wengi hapa mnafanya ajira uchwara wengi sana. Ajira, sijui mmeajiriwa kwa Wahindi, sijui kwenye makampuni ya nini na nini. Uchwara. Acha ajira uchwara. Mimi nataka ajira hapa. Eti wewe mshahara 100,000, mshahara laki, hata Milei wangu haimtoshi kula kwa mwezi mmoja. Ile kijukuu changu kinaitwa Milei na kingine kikwa. Tena hicho ndio kinakula pesa nyingi hicho. Laki haimtoshi. Wewe je, niajiriwa 100,000, mshahara gani? 200,000, mshahara gani huo? Ajira uchwara. Victor, sisitaki sana wewe kijana wangu. Ajira yako ni manager, mkurugenzi. Haleluya. Eti 500,000. Una 500,000. Tunakula, unakula nchi wewe ama unakula udongo? 500,000 nawe ni hela. Mimi 500,000 hii inaisha kwa wiki moja. Hata unaanza kuishi kwa imani kwa wiki mbili. Na Mungu ananitokea. Haleluya. Tuache kuishi kwa imani, tuishi kwa mishahara minono. Unajua kuna wakati mwingine tunaitumia imani vibaya kabisa.
Naishi kwa imani. Kwa sababu gani uishi kwa imani? Wewe Godson, kijana msomi kabisa, naishi kwa imani. Shule ulisoma ya nini basi? Usingesoma basi. Ungeisha tu darasa la 4 hapo. James hapa likurugenzi likubwa hivi na masters zake hapo limejaza. Ila naishi kwa imani. Ulisomea nini? Hakuna bwana. Ajira uchwara tuachane nazo.
Amen.
Sisemi mimi, Yesu ndiye anasema ni wakati uliokubalika. Haleluya. Wengine hapa mnafanya kazi lakini ni utumwa. Unafanya kazi utumwa kabisa. Unaendeshwa na binadamu mwenzio eti kwa sababu yeye ni bosi. Biblia yenyewe inasema bosi atunze nafasi yake na mwajiriwa atunze nafasi. Hamna kutumikishana. Utumwa, naishi unafanya kazi ni utumwa. Wakati Yesu anatangaza uhuru, anasema kuwatangazia wale waliofungwa kufunguliwa kwao. Umefungwa kwa kazi uchwara.
Amen.
Yesu anatangaza kufunguliwa kwako, changamkia fursa.
Amen.
Mwambie mwenzako changamkia fursa.
Bwana changamkia
Umefanya biashara na vibarua, sawa. Sasa basi, biashara na vibarua, sasa basi, kabla mboga, najua kali joto la Dar es Salaam mpaka mboga, alafu ni mshirika wa nanasi. Yaani mama huyu kweli anaendesha mboga, sitaki kabisa kuona hilo janga, sitaki. Angalia, anauza mboga mboga, ama kasichana kanauza mboga mboga, alafu ni mshirika wa nanasi, alafu anajitahidi nini? Anajitahidi mama kama huyu mboga mboga, joto lote la Dar es Salaam hili jasho linamtoka. Mwisho mwaka huu ni mwisho. Nataka nikuambie hivi, jiandae, jiandae, jiandae kumiliki duka kubwa, kumiliki supermarket hapa jijini na huko vijijini. Haleluya! Unajua hii dunia ni yetu sisi. Sisi ndio tunatakiwa tuile nchi. Na maandiko yanatupa ahadi, mtakula mema ya nchi. Yapi? Ya kupita na kapu la mboga mboga, jasho huko Moscow, joto, majumba ya watu. Mara unaposema mboga mboga, na Milena anasema mboga mboga, mboga mboga, unafikiri ni mtu mzima, kumbe kitoto. Unarudi unakutana na kimilei pale, mboga mboga, sikunyanyasika huko mwishole. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Mwambie mwenzako kibao kimegeuzwa. Kibao kimegeuzwa. Mwaka 2022 utamiliki biashara kubwa.
mwaka 22 utamiliki biashara.
Hautakuwa kibarua, bali utakuwa na vibarua. Na wewe utakuwa na vibarua. Haleluya! Haleluya! Waliokucheka watanyamaza kimya, lakini wewe utaucheka wakati ujao. Hautatishika na wakati ujao. Sijui mwezi wa pili itakuwaje, maana nayo corona na omikorona imetawala sasa hivi, biashara zimedondoka. Zitadondoka kwa wale. Sisi tumefunguliwa katika utumwa huo. Bwana yuko pamoja nasi. Haleluya! Kwa nini? Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu Mungu ni yule yule jana na hata leo. Mungu habadiliki, yeye ni yule yule. Mungu sio Mswahili, atakuinua. Nakwambia leo usipolisikia neno hili, nakwambia utaishi maisha duni kuliko ulio nayo sasa. Yesu ameleta sindano, alafu wewe unarusha mkono, unarusha mguu.
Amen.
Nani yuko tayari kupokea chanjo ya uchumi mzuri?
Amen.
Chanjo ya uchumi wa baraka, chanjo ya afya njema. Kwa hiyo tufanye nini basi? Jipange sawa sawa, maana baraka zina, jipange sawa sawa. Jipange vizuri kiroho na kimwili. Weka mazingira yako sawa sawa.
Mtazame aliyekupa uhai wa mwaka 2022, hajakosea. Atamimina baraka kama wimbi la baharini. Umewahi kwenda kule pwani ukaona mawimbi yanavyokuja? Atamimina baraka kama wimbi la baharini. Tega masikio, usinichukulie mimi kibinadamu hapa ninavyosema, ukadhani ni mfanya mazinga ombwe. Mimi sifanyi mazinga ombwe hapa. Usipoamini ninayosema, hutaona kitu mwaka huu. Ni yule tu anayeamini maneno ya leo ataona baraka hizi. Fungua macho ya rohoni, ulione jeshi ambalo Bwana amekuzingira nalo. Jeshi hilo litafagia vikosi na takataka zote za shetani zilizokuzinga. Umejaa hofu na mashaka, lakini liko jeshi. Haleluya! Tumezungukwa na jeshi kubwa. Sikiliza nikwambie hilo jeshi. Kwa hiyo akapeleka farasi huko na magari na jeshi. Huyo ni adui. Alipeleka farasi kwa Israeli. Huyo ni adui na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira ule mji. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba, na mimi naomba leo hapa. Elisha wa Nanasifu anaomba. Elisha mchungaji Mwalubalile anaomba. Ulione jeshi ambalo limetuzingira. Ngoja nimalizie kusoma. Elisha akaomba, e Bwana nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Eliya pande zote.
Amen.
Ndiko jeshi limetuzunguka. Ndiyo, jeshi la adui limekuzinga, lakini jeshi la Bwana limekuzunguka pande zote. Unaliona jeshi hilo? Unaliona jeshi hilo?
Amen.
Lione jeshi la Bwana na magari ya moto yaliyo upande wetu Ananasifu.
Amen.
Lione jeshi la Bwana na magari ya moto yanayokuzunguka mchana na usiku. Doris,
Amen.
usiishi gizani. Huu ndio mwaka uliokubalika. Haleluya. Unapenda nikwambie kitu? Unapenda niseme? Uko tayari niseme makubwa na maajabu yanayokuja? Naliona kanisa la Nanasifu katika ubora wake lenye jengo zuri. Naliona jeshi la magari ya moto yametuzunguka, jeshi la adui limekuzingira, lakini usiogope, jipe moyo. Bwana yu pamoja nasi, Bwana yu pamoja nawe. E shujaa.
Amen.
Naona wanawake na wanaume, vijana na watoto wameinuliwa, maombi yamejibiwa. Mwaka 2022 Bwana atakutembelea, utaona madhihirisho makuu, hazina zilizofichwa zitafunuliwa kwako. Pokea katika jina la Bwana.
Amen.
Naona malaika wa Bwana wakishuka na kupanda mahali ulipolala kwa hofu, mahali unapolia, mahali ambapo umekosa msaada, tena uko peke yako, mchungaji yuko mbali, wazee huwaoni, mashemasi huwaoni, wazee wa kanisa huwaoni, marafiki zako huwaoni, uko hapo peke yako, lakini Bwana anashusha malaika, wanashuka na kupanda kuleta habari njema, uko ukombozi. Unaliona jeshi hilo?
Amen.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Akaota ndoto. Yamkini na wewe umeota ndoto. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Mwanzo 28:12.
Mpaka 13. Lakini malaika wa Bwana wapo kama walivyomtokea Yakobo mahali hapa, hata sisi wapo, hata sasa hivi wapo. Usiku umelala na malaika wa Bwana, ingawa wewe hukumuona, alikuwepo. Hatuko peke yetu. Sikiliza Matendo ya Mitume 12 mlango mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Hata Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wa gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha malaika akamwambia Petro, jivike nguo yako unifuate. Haleluya! Unamwona malaika wa Bwana aliyekuja mahali pale ulipofungwa, amekuja kwenye ajira yako mbovu kabisa, ameshuka pale kwenye afya yako iliyozorota. Yuko malaika wa Bwana ameshuka kukutembelea na amekwenda mpaka pale ulipofungwa, tena anapiga kelele, lakini wewe humuoni kwa sababu hutaki kujiunganisha na mbingu, hutaki kujiunganisha na Yesu. Uko peke yako kama Petro alivyolala akidhani yuko peke yake na wale maaskari. Mbingu zikamuona, zikajua Petro amefungwa, hawezi kutoka hapo. Mbingu zikamuona Yakobo kwamba amelala pale. Mungu akatuma malaika wake. Mwaka huu malaika ameshuka.
Amen.
Tangu tumeanza Januari, malaika ameshuka. Una habari hiyo? Naona.